Naam, uhali gani mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye media hii ya The Tanzanian Sport Journalist. Kama hii ndio mara ya kwanza kutufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube chaneli hii ili moja kwa moja uwe wa kwanza kupokea zile update zote za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea kunako kikosi cha matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, ambao usiku wa kuamkia hii leo wamemtambulisha golikipa wao wa zamani Aishi Salim Manula ya kwamba amerejea nyumbani kwa mkataba wa kuitumikia Azam FC mpaka mwaka wa 2028. Aishi Salim Manula alikuwa akipiga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wote tunafahamu kupata namba Aishi Salim Manula kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kulikuwa ni changamoto sana. Hatimaye Aishi Salim Manula anarejea katika klabu ambayo ndio ilimtambulisha katika mpira wa hapa Tanzania kabla ya kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Aishi Salim Manula amejiunga na matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam kwa mkataba wa miaka miwili ambapo atawatumikia Azam FC mpaka mwaka 2028. Azam FC kwa namna moja ama nyingine watakuwa wamefanya jambo zuri kumsajili Aishi Salim Manula kutokana na Aishi Salim Manula ni moja ya magolikipa hodari kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, ila kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Salim Manula alishindwa kufua dafu mbele ya Musa Kamara ambaye ndiye alikuwa golikipa nambari moja wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa Aishi Salim Manula amerejea tena nyumbani kunako Azam FC, na wao Azam FC wakamkaribisha wakamwambia kwamba welcome back home Aishi Salim Manula. So hiyo ndio imekuwa taarifa kubwa ya kimichezo mara baada ya Azam FC usiku wa kuamkia leo tarehe 9 wamemtambulisha rasmi Aishi Salim Manula kwa mkataba wa kuitumikia Azam FC mpaka mwaka wa 2028. Kumbuka Azam FC walikuwa na changamoto ya golikipa ambaye alikuwa naye katika msimu wa 2024 2025 kwa namna moja ama nyingine ndio ambaye alikuwa akiwafelisha Azam FC kupata matokeo.